Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Nimekutana tena, tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrend kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny. Tunafahamu Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz wana project, wana ngoma yao ambayo inaitwa Basi Nitongoze. Kwa hiyo ngoma bado haijatolewa video. Sasa hivi washikaji wapo location wakiendelea kukamilisha kabisa hii video yao. Video ambayo itakuwa si ni video ya ngapi kama sio ya tano, Mondi pamoja na Rayvanny wakifanya kolabo nyingi sana. Kwa wasanii ambao Diamond akifanya nao kolabo nyingi, basi Rayvanny huwezi kuacha kumtaja. Sasa hii video bana imeleta gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii na imeleta gumzo ni baada tu ya msanii Diamond Platnumz kuwa ameposti picha wakiwa location by the way, lakini sasa kwenye hizo picha ni picha kama 10 hivi ambazo zimepostiwa. Kwenye hizo picha Diamond kaweza kuposti akiwa na Rayvanny, lakini pia kuna madada ambao wameweza kuonekana. Wale madada walioonekana wameonekana wakiwa wamevaa nguo za ndani, namaanisha chupi, alafu na zile bra bana nyonyo. Sasa hicho kitendo Diamond wameweza kumvaa, wamemvaa sana. Wakwambia kwamba Diamond unachokifanya sio kizuri. Diamond anachokifanya sio kizuri, unawadhalilisha watoto wa kike. Kwa nini ufanye mambo kama hayo? Wewe mwenyewe kumbuka una mtoto wa kike. Siku ukiona mtoto wako anafanyia hivyo utajisikiaje? Yaani analipwa pesa alafu anaambiwa kwamba kaa hivi, kaa hivi. Lakini watu wengine wakamtetea wakasema kwamba jamani, hapo yuko kazini, Diamond yupo kazini, nao watu wapo kazini, wamelipwa pesa nyingi sana. Kwani hapo shida ni nini? Umeona nini cha ajabu? Lakini watu wanaumia kuwakalisha uchi watoto wa watu. Hicho ndio kitu ambacho wengi kwenye comments wamelalamika sana. Unaona kama hizo picha kuna wao wapo wawili, wapo uchi, sio uchi wa mnyama, lakini tunasema hapo ni uchi by the way, kwa sababu tu kilichobaki hapo ni nini sasa, kwa sababu ukiangalia kila kitu kiko hivyo kimeachiwa. Lakini Mondi pia yuko busy kabisa kwa sababu ashagazoea, si mara ya kwanza kufanya video za hivi. Kuna nyingi sana ambazo shaonekana wapo hivi watoto wa kike wamejiachia, umeona? Kwa si ajabu wala sio shida zake. Sasa yeye ameposti tu Diamond na kusema kwamba ni chui plus Simba video. Alafu Rayvanny akaja kusema kwamba let's go lion, let's go lion. Huyo akaja kusema kwamba Raymond hawezi ishi mwenyewe bila Simba. Ndo maana kila siku anamfatafata sana. Wasema jamani, hizi njaa za watoto wa kike ipo siku watakuja kutembea uchi kwa sababu ya sarari. Na wewe Diamond, hivi dada yako akitembezwa uchi na chupi tu utajisikiaje? Ifike kipindi wanawake wapewe heshima yake. Sio vizuri jamani, unawaibisha, unawadhalilisha. Mimi sijapenda na kushabikia sana kama msanii ambaye nakupenda kimziki, lakini kwenye swala la kudhalilisha watoto wa kike Diamond huko vizuri sana. Wasema Simba na mwanae, lakini Diamond kwa nini una wanawake unapenda kuwatumia kwa njia hiyo? Wasema kwamba tukisemaga wanawake ni vifaa vya kutumia tu na kuacha, mnatuona hatujielewi. Sasa mtu anayejua kesho atakuwa mama anaweza kukaa hivyo kweli? Na hiyo ni rekodi, itakaa miaka mingi, itakaa miaka laki, miaka milioni, ipo kwenye mitandao ya kijamii. Halafu wewe unachukulia poa sana, unashindwa kujiheshimu kama mwanamke. Unakuja kuwa mama, kuwa na familia yako, unakaa uchi kabisa, unajiachia. Jamani, hizi pesa zitatupeleka pabaya. Wasema kwamba chafu zangu kabisa Diamond pamoja na Rayvanny nakubali mno. Wasema kwamba lakini Diamond, hizi video unazotoa na hawa wanawake kuweka uchi, kwa kweli mimi huwa sipendezwi kabisa. Wewe ni msanii mkubwa, wewe ni msanii mkubwa, halafu kudhalilisha wanawake, huu uzungu wa nini? Wasema who remember TBT Rehema Fabian claims that is the first love of Diamond Platnumz before she traveled to Arusha to participate in Miss Swahili 2009. After she traveled, Diamond announced to the people he is dating Wema Sepetu. Wasema kwamba do collab with Asake. Oa Mondi, jamani hawa watoto wa kike ni wa Tanzania au umewatoa wapi? Au hawana ndugu huu mbongo? Jamani, mimi huwa nashangaa sana watoto wa kike wanavyojiachaniza hivyo. Mbona wanaume huwa tukai uchi?
Sema hizo nguo hazina brand yoyote au kikubwa ni OG. Wanasema kwamba dude mkubwa linakuka. Wanasema kwamba wasanii akishirikiana na wasanii wake mnasema anaungana kumshusha Harmonize. Akiwa peke yake mnasema jamaa snitch sana, apendi wenzie wafike mbali. Wanasema Simba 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 go bro. Wanasema yani wanawake wapo uchi, nyie mmevaa du. Mungu nisaidie jamani, dunia imefika sehemu ambako sio. Wanawake mbona hatujithamini sisi? Unakubali kuwekwa uchi halafu mwanaume yeye kavaa. Kama kweli ni kawaida kukaa uchi, basi na yeye akae uchi tuone kama hatoaibika. Kwa nini wanawake tunakubali kukaa uchi hivyo? Tunajiaibisha sana sana jamani, sio poa. Nasema nilipoona hao wadada hapo nyuma nimefikiria sana mdogo wangu mdogo kabisa wa kike ambaye kwa sasa yupo darasa la 5. Anyway, Mungu atujalie tutafute sana pesa, dada zetu na watoto wetu wa kike, pesa zisiwafanye wafike hatua ya kukosa thamani namna hii. Yaani hapa kwa kweli thamani mwanamke imekosekana kwa sababu ya pesa. Wasema kwamba I say hao wanawake wasema mimi ni mtoto wa kike, mimi ni mtoto wa kike, alafu Diamond hanifahamu. Andika matusi. Wasema Diamond hawezi ishi bila Rayvanny na Rayvanny hawezi kuishi bila Diamond, ndio maana kila siku anatoa ngoma. Wasema Simba kama Simba, wasema kwamba Lion, kama uko single siangalie status zangu. Wasema lakini watoto wa kike hatujiheshimu jamani. Hao wa UTI watapoteza hii video, I swear to God. Wasema najua hamna, najua hamjai kubahatisha. Lakini huyu dada aliyojiachia mwenye nanili nene ni hatari kweli kweli. Wasema kwamba Diamond the Lion, oi bro, wewe ni mtu sana, najua unanielewa, lakini nikimaanisha mtu uko fine and fair mzee, keep up bro. Mungu anaona unachokifanya inshallah, hata kulipia hayo macheni chui Rayvanny, keep going bro. Na wakubali sana nyie wote washikaji zangu kweli kweli. Wasema na get time kuwatch brother, lakini hawa wanawake mbona kama vile mnawadhalilisha sana jamani. Simba waheshimuni basi hata kidogo, mnawaweka utupu mno. Hii ni too much jamani, hii ni too much kweli kweli, mnawaweka watupu sana bwana. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini tutapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya 2gether Online, basi naomba usisahau kusubscribe kuja na taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maanisha kwa subscribe, itatokea alama kengele, unaigusa mara moja, maana yake hapo comment on notification. So kila tunapopostia unakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila siku. Tukutane baadaye endapo Jack Bless.